Bwana, mambo vipi? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue muda wako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, hii ni Jumamosi nyingine ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Bwana, 2021 ndio hivyo inaenda kuishilia. Tuko mwezi wa mwisho kabisa, mwezi Disemba, mwezi ambao una sikukuu nyingi sana, una sikukuu takriban kama tatu hivi. Bwana, sikukuu kubwa kabisa ambayo inasherekewa ulimwengu mzima. Nazungumzia sikukuu ya Christmas kwa Wakristo. Bwana, sikukuu ya Christmas Wakristo wanasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mwokozi wa maisha yao, mwokozi wa maisha yetu pia. Bwana, leo nimekuandalia habari ambayo kiukweli ni trending kubwa sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, habari ambayo inamuhusu Malkia Karen. Malkia Karen wote tunamjua, huyu ni mwanamuziki wa Bongo Flava, mwanamuziki wa kike ambaye anafanya vizuri sana na vibao vyake mbalimbali na nyimbo zake mbalimbali. Malkia Karen kiukweli ni mwanadada ambaye kiukweli anafanya vizuri sana. Ukizungumzia top 5 ya wanawake female artist wa Tanzania, huwezi acha kumtaja Malkia Karen. Na Malkia Karen pia ameongezewa status zaidi baada ya kujua kwamba baba yake mzazi ni Gardner G. Habash. Gardner G. Habash ni baba yake mzazi wa Malkia Karen. Bwana Gardner G. Habash, kwa wale ambao hawamjui, huyu ni presenter mkubwa sana kwenye kituo cha habari cha Clouds FM na Clouds TV. Bwana Gardner G. Habash anapatikana kule kwenye session ya kipindi cha Traffic Jam. Bwana Traffic Jam nikizungumzia hapa huwezi acha kumtaja George Bantu. Bwana, unanielewa kile ambacho namaanisha. Bwana, leo nimekuletea habari ambayo kiukweli ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusu Malkia Karen kupata ujauzito ama kuwa na ujauzito ama kujifungua mtoto ambaye kiukweli watu wengi sana walikuwa wanajiuliza baba yake ni nani. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali mengi. Alihusishwa kuwa amezaa na Diamond Platnumz, alihusishwa pia amezaa na Alikiba, alihusishwa pia amezaa na Harmonize kwa namna moja ama nyingine, alihusishwa pia amezaa na Lavalava. Lakini yote ya yote, leo nimekuletea habari ambayo kiukweli ni story ambayo ilikuwa siri sana kwa watu wengi, walikuwa wakijui hichi kitu, walikuwa wakifahamu hichi kitu cha Malkia Karen kuhusiana na mtoto wake aliyejifungua siku ambazo hazikuwa nyingi sana. Bwana Malkia Karen kwa sasa hivi ana mtoto ambaye mtoto huyo kiukweli watu wengi sana walitamani kujua baba wa mtoto huyu ni nani, na tumeona jana amefunguka sana kwenye mtandao wake wa Instagram kuzungumzia kile ambacho Watanzania wengi walitamani sana kukisikia, hususan kuhusiana na mtoto wake huyu, mtoto wake huyu baba yake ni nani? Bwana, moja kwa moja jana tumepata true story, tumepata habari kamili, tumepata ukweli kuhusiana na huyu mtoto. Mtoto huyu bwana kiukweli imekuwa surprise sana. Mtoto huyu bwana ni wa Rayvanny aka Chui aka mzee wa Next Level Music aka CEO wa Macvoice aka CEO wa Next Level Music aka Mtanzania wa kwanza aliyepata bahati ya kwenda kuperform katika show kubwa kabisa ya kidunia katika nchi ya Marekani. Bwana Rayvanny ana story ama ana sifa nyingi sana ambazo kiukweli nikiziongelea hapa hivi hata kaunta buku litajaa na kujaa na kujaa, yatajaa mengi sana. Bwana, story kubwa ambayo jana imekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni ikimhusisha Rayvanny kuwa baba mtoto wa Malkia Karen. Malkia Karen kwa sasa hivi ana mtoto mdogo sana, mtoto huyu ambaye jana Malkia Karen ametuweka wazi na kusema kwamba mtoto huyu ni wa Rayvanny. Kwa sasa hivi Rayvanny atakuwa ameongeza familia, na Rayvanny pia tunajua kitendo ambacho Rayvanny amekuwa na mambo mengi sana ambayo yanahusisha mambo mengi kadhaa ambayo kiukweli watu wengi tunajua kile ambacho kinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kikimuhusu Rayvanny kuhusishwa na mahusiano na mwanadada Paula Kajala. Ni miezi kadhaa iliyopita tulijua Paula Kajala alikuwa na dates pamoja na Rayvanny, na tumeona hayo yote yalienda yakaenda yakawa break up yakaisha, na tunajua Rayvanny kwa hivi sasa ameamua rasmi kurudiana na baby mama wake, yani hapa nikimzungumzia Fahyvanny. Na hata hivyo Rayvanny pia alibahatika kupata mtoto mmoja na Rayvanny kwa majina na kwenda na Jaidan. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Rayvanny, na huyu mtoto wa Malkia Karen ndo mtoto wa pili ambao tunawajua, ambao wametambulika rasmi kabisa. Lakini kuna wale ambao hatuwafahamu, ambao hawajawekwa wazi. Tunajua wasanii wetu bana huwa wana mambo mengi sana, huwa wanakutana na vipingamizi mbalimbali, huwa wanakutana na changamoto mbalimbali, hususani kwa wanadada hawa wanakuwa na changamoto nyingi sana. Usipokuwa makini utazaa na kila mtu, usipokuwa makini utakuwa na watoto wengi sana. Na tumeona kwa upande wa Rayvanny tunampongeza sana kwa kile ambacho amekifanya kwa Malkia Karen. Bwana, ni blessing kubwa sana kwa Rayvanny, kama vile ambavyo anapenda kujiita blessing, ana tattoo ya blessing kwenye shingo yake bwana. Hii ni blessing nyingine kubwa kabisa. Tunampongeza sana Rayvanny kupata mtoto na Malkia Karen. Bwana, ni kitu kikubwa sana, ni headline kubwa sana ambayo nimeona nikuletee hii leo, ni kitendo kikubwa sana. Na tumeona pia baba yake mzazi Malkia Karen Gardner G Bash amekizungumza hii leo na kusema kwamba anatamani sana Rayvanny kumuoa Malkia Karen. Ni kitendo ambacho yeye pekee anakitamani sana kwa pakubwa. Yeye pekee anatamani sana kufanya hichi kitendo kiwe official, amuoe mtoto wake, kiwe kitendo kikubwa sana. Na tunaona sasa hivi kiukweli ni bahati kubwa sana ya Malkia Karen kupata mtoto na Rayvanny. Ni kitendo ambacho kikweli ni kikubwa sana, na tunampongeza sana Rayvanny kwa hichi ambacho amekifanya kwa Malkia Karen. Tutegemee kumpelekea zawadi nyingi ambazo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza huyu mtoto ni wa nani, hususan kina Mwijaku pamoja na Sudi Brown. Tuliwaona siku moja waliamua kuwaibukia wa kina Karen nyumbani kwake na kwenda kumuuliza kile ambacho kinaendelea hususan kwenye familia yake, kwamba yule mtoto ni wa nani. Maswali mengi sana yaliulizwa, lakini hii leo tumeona jibu sahihi ambalo limetolewa kwa Malkia Karen, hususan kuzungumzia mtoto huyu ni wa nani, na tunaona leo mtoto huyu ni wa Rayvanny. Bwana Rayvanny, bwana Next Level Music inaendelea kuwa kubwa na inaendelea kumove na inaendelea kuwa kubwa sana. Hii ni kutokana na kwamba tumeongeza familia nyingine ya kupata mtoto na Malkia Karen. Mpaka hii leo hatujajua bado mtoto huyu kwa majina anaitwa nani. Huenda labda yale mambo ya JJ yakaendelea kuendelea kuendelea na kuendelea. Tunakumbuka mtoto wake wa kwanza Rayvanny anaitwa Jaidan, na mtoto wake wa pili huyu tutajua tu anaitwa nani, tusubirie tu. Endelea kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kwenda nasi sawa, ili uendelee kupata taarifa zetu kupitia hapa Africa TV. Bwana, ni mambo mengi sana ambayo watu wengi sana wamejiuliza, hususan Rayvanny kupata mtoto na Malkia Karen. Watu wengi sana wamepokea taarifa kwa furaha kubwa sana, lakini kuna watu najua wamepokea kwa masikitiko makubwa, hususan wapenzi wake wawili, nikiwazungumzia Fahyvanny pamoja na Paula, watakuwa wamepokea kwa masikitiko makubwa. Maana kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel ya kupendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thanks for your time. Asante sana kwa kunisikiliza.